Introducing mtoto wa Mwai Trege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wane.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakibolwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Yako madhara makubwa pale ambapo watu wa Mungu ambao Mungu ametutendea mambo makubwa mazuri. Wewe unafahamu jinsi Mungu amekutendea mambo makubwa mazuri, jinsi amekulinda kuponya, jinsi amekupa akili ya wewe kupata faida katika biashara zako, anakupa nguvu za kupata utajiri. Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utawezaje kumgeuka huyo Mungu? Utawezaje kumwacha huyo Mungu kwa dhahiri dhahiri? Ameahidi mambo makubwa pale utakapokuwa naye. Sasa naomba tuangalie kwa ufupi madhara ya wote walioamua kumwacha Mungu, kurudi nyuma, kumwasi Mungu. Tulianza Ijumaa, waliokuwepo Ijumaa wanafahamu. Kama mchungaji nikiangalia kina mama kwenye maombi ya asubuhi hawaonekani, na bado wiki ijayo kina mama mnatarajia muongoze katika masuala ya maombi ya asubuhi. Ndio wakati wa kuona wewe ndani yako ameweka Mungu huduma gani, na nikijua nitanisaidia nikulee katika kuendeleza huduma ambayo iko ndani yako. Wababa hawaonekani, hata kama chama cha kipando idara ya baba ni kubwa, kwenye maombi ya asubuhi hatuoni. Wainjilisti siwaoni kwenye maombi ya asubuhi, sivyo tulivyoanza. Siwaoni siku za Jumamosi. Nimesema na Jumanne wewe nafasi waende. Mungu wetu anatamani, acha kuangalia mambo ya duniani hapa, acha kuhangaika na mambo ya dunia hii. Tafakari mambo ya mbinguni kule Yesu aliko. Fikiri sana juu ya habari za mbinguni, kuwapeleka watu mbinguni wa Tanzania. Yafikirie hayo, sio kufikiria masuala ya utakula nini, utavaa nini. Hata watu wa mataifa wasiokuwa na Mungu wanafikiria hayo. Mungu asema wewe ni wa tofauti, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote, mengine yote watu wa dunia wanahangaikia. Yeye anasema wewe atakuzidishia. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Ninakupenda. Tumeanza vizuri na tukimalizia tunapoelekea nitakuwa na kitu cha kueleza Mungu ilikuwaje nishindwe kukueleza. Nitatoa hesabu mbele za Mungu kwa jinsi ulivyoenenda. Unipe wepesi wa kutoa hesabu yako mbele za Mungu, hesabu iliyo nzuri. Unanisikia? Unanisikia? Ujue kwamba iko siku I'll be called upon to give an account of how you behave as a Christian in this church. Nitatoa hesabu ya jinsi ulivyoenenda kama Kristo wa kanisa hili. Sasa niufanyie wepesi, mimi nikatoe hesabu, wewe kwa tutaendelea. Hebu tuangalie wana wa Israeli yale yaliyosababisha mateso makubwa kila wakati walipomwasi Mungu. Tuanze na kitabu cha Kutoka mlango wa 32. Kitabu cha Kutoka mlango wa 32 kianzia mstari wa 7 mpaka wa 10. Well, we're going to read from the book of Exodus, chapter 32, verses 7 to 10, but we can as well look at verse 1, where we have beginning. Kitabu cha Kutoka, the book of Exodus, chapter 32, verses 7 to 10.
Kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hivi ndivyo miungu yao, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Mstari wa 9. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama, ni watu wenye shingo ngumu. Mstari wa 10. Basi sasa niache, ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu.
Tuombe. Our gracious Father, I want to thank and praise you for this day you have made. Thank you, Father, for your grace. Thank you, Father, for how you have empowered us, O God, to do your will. Much as you know, everybody, God, in every that we have failed, is for this reason, God Almighty, come in your presence, seeking for your forgiveness, God, seeking for your divine intervention, so that by your righteous hand, God, you'll be able to take us through. Bless everybody, God, as we look into your word. Your word is active, more powerful, sharper than any double-edged sword, capable of dividing asunder bone and marrow. This hour, God, take over now in our hearts and understanding, so that not by might, not by power, but by your Holy Ghost, God, we shall be able to partake the purposes by which you want us, God, to hear you speak to us. In Jesus' name, amen. Bwana asifiwe. Hapa wana wa Israeli walikuwa na sababu. Kama ambavyo hata leo kuna sababu. Lakini je, sababu hizo zinakubalika mbele za Mungu? Hawa waliona Musa aliyewaongoza katika safari yote kwa kipindi kirefu hawamuoni, na walihitaji kuona mtu ambaye ataongoza, walihitaji kuona Mungu ambaye watokea naye, atawalinda, atawaponya. Wakaamua sasa kujitengenezea Mungu wao, kama ambavyo yamkini hata wewe kwa sababu zote ulizonazo unaweza ukawa umeamua kuyafanya na uyaona atakusaidia, lakini Mungu hapendi ufanye hivyo, hata ukiwa na sababu. Mithali 16:25 inasema iko njia ionekanayo njema machoni kwa mtu, inaweza kuonekana njema machoni pako, lakini njia hiyo inaenda kukuangamiza, lakini njia hiyo inaenda kukuua, lakini hiyo njia haikufai. Njia inayokufaa ni kuongozwa na neno la Mungu, kuongozwa na kila ambacho Mungu anakueleza ukifanye, ni kukifanya kila ambacho Mungu amekuagiza, maana anajua kiko katika uwezo wako. Bwana asifiwe kanisa. Hawa waliona Musa amechelewa, siku 40 hawamuoni, wamemzoea. Sasa wataendeleaje? Ikaonekana sasa, ikaonekana ni sababu ya kutosha. Haruni asema leteni pete tujitengenezee ndama ya Mungu wetu. Lini ndama ikawa Mungu wa mwanadamu? Hiyo ikaamsha hasira za Bwana. Hasira ya Mungu ikawaka juu yao. Tunaona mstari wa 10. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, Pale Daudi akusema nitangojea anayesema madhabahu ndio ninayempenda. Ukija kanisani una kazi ya kumtumikia Mungu, kule kumwabudu Mungu, kule kumwimbia Mungu ndio wajibu wake. Ukija kanisani kazi ya kupiga Mungu makofi ndio kazi yako. Kazi ya kuomba kwa ajili ya nchi yetu ni kazi yako. Kuomba kwa ajili ya ndugu zako kwa ajili yako, kwa ajili kuombea taifa letu ni kazi yako. Lakini kumtolea Mungu matoleo ni kazi yako, ili kazi ya Mungu iende. Bwana asifiwe. Unapogeuza kwamba wote watakuja wakati wa wageni tu, kwanza unajidhalilisha. Wakati wa shida zako hao wageni hatakuwepo. Unasikia? Unasikia mshirika? Mimi na wewe hatukutana popote. Ni Mungu aliyekusudia tukutane hapa, tumwabudu Mungu kwa makusudi yake. Hakuna popote tulipopeana mialiko. Mungu aliyejua mimi na wewe hapa ndio mahali pa kumwabudu, ametukusanya pamoja. Ndiye huyo Roho Mtakatifu aliyekuelekeza kwamba sehemu yako ya kumwabudu Mungu ni hapa, Mito ya Baraka. Ndipo ambapo Mungu amekusudia kukupeleka mbinguni. Hapa liko lango la kuingilia mbinguni, hapa liko lango la kuingilia mbinguni. Yesu alisema. Bwana asifiwe. Hebu soma Injili ya Yohana mlango wa 14 mstari wa 11. Hata kama kusadiki kazi za mahali hapa zikuthibitishie kwamba hapa yuko Mungu, tunaye Mungu, yuko Mungu aliyesimamia kazi za mahali hapa. Injili ya Yohana mlango wa 14 mstari wa 11. Ni vizuri hadi kianza mstari wa 10. Injili ya Yohana.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari kuanzia wa 10. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo. Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Shangilia kwa makofi mtu baraka. I love you people. Nawapenda. Nikwambia Mungu alipokuwa ananiandaa ni mchungaji wako maisha yangu yote. Mungu aliandaa kuwa kiongozi kila shule niliyosoma, mpaka chuo kikuu, mpaka jeshi la kujenga taifa, mpaka kijijini napokaa Kijitonyama, nilikuwa mwenyekiti wa tawi la CCM Kijitonyama. Unapokuwa kiongozi, Mungu anakuandaa kuwapenda na kuwaongoza. Kwa hiyo nimelelewa kuwapenda na kuwaongoza. Umenielewa? Umenielewa? Nakupenda. Ningependa uyaone yale ambayo Mungu amekusudia. Mungu anawaza mambo mazuri kwa maisha yako, mambo ya matumaini katika siku zako za mwisho. Mungu atakuona vile ambavyo wewe ni kiumbe kipya, sio tena makalio na maskini na magonjwa na mateso. Pale msalabani Yesu alisema imekwisha, imekwisha, imekwisha. It's over, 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 it's over. God is over. Mungu alimaliza yote. Wewe ni kutembea kifua mbele, huna hata hela, na unajua chochote unachohitaji. Bwana atakupa, Bwana atakupa, Bwana atakupa, Bwana atakupa, Bwana atakupa. Kuna watu wanakutisha, Bwana atakulinda, Bwana atakuokoa, Bwana atakupa.
Mungu ametupa neno la kutuongoza. Wako watu Kenya kila mwaka wanangojea Dar es Salaam, Mungu amesema nini? Wako watu Marekani sasa wanangojea kwa shauku, Mungu amesema nini Dar es Salaam? Wanangojea, maana ndio iko neema ya kipekee, mito ya baraka Mungu anatujulisha, maana watu pasipo maono wanaangamia, lakini kila wakati tunasikia na kushika yale tufunulia, hatuangamia. Bwana asifiwe. Wanangojea tulishamkomboa zaidi ya miaka 10, lakini Mungu atufuatilia anatokea hapa. Mume wake alimwacha siku nyingi, tena bali kaolewa, lakini mwaka uzuia sauti yako usilie, na macho yako yasiwe machozi, macho yako yasiwe machozi. Watu wamefuta machozi yao, limetimia kwake kila mwaka, kila mwaka. Bwana asifiwe. Solomon Sele kwa Marekani mwaka 2001 akasema liko kanisa Tanzania. Mungu anasema neno kila mwaka, na mwaka huu Mungu amesema, Mungu amesikia maombi, yuko pamoja nasi. Kwa hiyo mimi wa Marekani, elewa kwamba Mungu yuko pamoja nasi, maana Mungu amesikia maombi. Wiki moja baadaye wamemsikia Barack Obama anasema yale yale, anawaambia Marekani, Mungu amesikia maombi yetu, yuko pamoja nasi, maana tumemkamata Osama bin Laden tuliyomtafuta miaka 10. Shangaa kwa makofi mnaelewa. Usirudi nyuma, mtu wa baraka. Ukirudi nyuma unaamsha hasira za Bwana. Ukirudi nyuma, Mungu atainua maadui zako wakusumbue, na usiruhusu maadui zako wainuliwe wakasumbua. Bwana asifiwe. Ukisoma Ezra 8:22, ghadhabu ya Mungu iliyo wote wanaomwacha. Ezra 8:22. Nataka uelewe wewe unaomaliza mwaka kesho usienende tena kwa mwenendo huo, ayashoi utaangamia. Kama unamwacha Mungu, kama unarudi nyuma, kama hutoi matoleo Mungu aliyoagiza. Nimekwambia haya tufunulia sisi Mito ya Baraka, tunafundisha makanisa yote mfumo wa utoaji, tunafundisha makanisa yote ya Pentecost. Mungu ametufunulia. Hatusemi tunalipana na Mungu, tunafundisha kumtolea Mungu sadaka alizoziamuru Mungu. Uzitoe kama sadaka kama alizoziamuru Mungu. Wakati wa utoaji wa sadaka ni sehemu ya ibada, wala ugeuzi sadaka kuwa ni sehemu inayokupa umiliki wa kanisa. Bwana asifiwe. Tunapoinua sadaka mbele za Bwana, ndio mwisho wa sadaka yako. Tumempelekea Bwana, Mungu amepokea, tunakuombea baraka. Mungu anashia baraka, ndio mwisho wako. Baada ya pale sio ni lako. Bwana asifiwe. Baada ya pale ni maandiko yanasema nini? Baada ya pale maongozo, Mungu anasema nini kwa matoleo yako? Bwana asifiwe kanisa. Usiache kuja kwenye ibada katikati ya wiki. Hebu tusomee Ezra 8:22.
Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 22, nasoma katika jina la Bwana. Neno la Bwana linasema, maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme akinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchao.
Bwana asifiwe. Wote wamtafutao, wote wamtafutao Mungu. Unamtafuta Mungu wapi? Kwenye ibada, kwenye kusoma neno la Mungu, unamtafuta Mungu kwenye maombi. Wote wamtafutao Mungu, Mungu asema hao Mungu anawatendea mema. Mtafute Mungu kwa moyo wako wote, Mungu apate kutendea mema. Lakini wale wamtafutao Mungu, wale ambao wameona sasa imetosha, wakamwacha Mungu, hao wa Mungu anainua hasira juu yao. Usiruhusu hasira za Mungu ziwe juu yako. Huyu Mungu usiyemuona, utakimbilia wapi? Utakwepea wapi? Ungekuwa na Mungu sasa barabara ya nitapita njia hii, sasa humuoni, haonekani. Mtafute Mungu kwa moyo wako wote, Bwana akutendea yaliyo mema. Ametuahidia mema mengi mahali hapa, ametuahidia mito, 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 mito ya baraka. Ahadi hii na wengi wamependa wapewa ahadi hiyo. Katibu mkuu wa EAGT Dr.
Mito, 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 mito ya baraka. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Hesabu mlango wa 14 unaona vile ambavyo wana wa Israeli walilazimika kukaa miaka 40 jangwani kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwa sababu ya kuasi Mungu. Siku 40 za kupeleleza walizopewa, kila siku ikageuza ikazaa mwaka. Maana waliogopa kuona kwamba sasa mbona wametuleta huku, watoto wetu itakuwaje? Watoto wetu, wake zetu, watoto wetu wataangamia. Mungu akaambia watoto wenu hawataangamia, ila wao watatunza. Watakuwa wachungaji kondeni, wakiangalia mizoga yenu ikiangamia kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Na kila siku moja ya uasi wenu itatengeneza mwaka. Unaweza ukaleta matatizo ambayo wala hayakuwepo. Some kitabu cha Hesabu, mlango wa 14.
Kitabu cha Hesabu 14
Ni vizuri kuanzia mstari wa 33. Ingawa tukienda mwanzo utaona vile ambavyo wana wa Israeli waliporudi kupeleleza nchi, wengine wakaja wakasema, wale watu tumewaona ni wanene sana, wakubwa sana, warefu sana, tukijiangalia sisi ni kama mapanzi, na watu tuangalia wanatuona kama mapanzi. Watu wakalia, watu wakanung'unika, watu wakakata tamaa. Bwana alipoona hivyo, mstari wa 33.
14 mstari wa 33 nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watachukua mzigo wa uasherati wenu hata mizigo yenu itakapoangamia jangwani. 34. Kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtajua kufalikana kwangu. Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndiyo nitakao kutenda mkutano mwovu huu wote. Waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakapokufa.
Bwana asifiwe. Hawa waliposikia wapelelezi 10 wana taarifa mbaya za huko wanakwenda, wakaanguka mioyo. Lakini wapelelezi wawili Caleb na Joshua wakasema, nchi ile ni nchi nzuri, nchi imejaa maziwa, hata Mungu atusaidia tukienda kuitamalaki, tutaenda kuona namna ambavyo Mungu wetu mwema. Lakini wakasikia kale, wakasikia wengine wakalalamika, walumika. Nikwambie mtumishi wa Mungu, mwamini Mungu. Mungu asema hatakuacha, hatakupungukia. Mungu hatakuacha, hatakupungukia. Bwana asifiwe. Isaya 43. Angalia Mungu kutia moyo. In the book of Isaiah chapter 43, we see what God promises.
Kitabu cha Isaya sura ya 43
Mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
nasoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Lakini sasa Bwana aliyekuhurufu, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimekutoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Endelea na mstari wa 4.
Mstari wa 4 nasoma katika jina la Bwana. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa,
Amen.
Unapokosa kuja kwenye ibada, unaweza kusema uko salama, lakini ni kwamba umekosa kuja kumcha Mungu. Wale wamchao Mungu, wale wanamcha Mungu, Mungu anawaahidia watu hawa kuwafanikisha wao na watoto wao milele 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 milele. Kwa hiyo unaachilia, unapotezea hata watoto wako kuweza kufanikishwa na Mungu. Kumbukumbu ya Torati 5:29. Kutokuja kwenye ibada unaweza kufikiri na sababu, kwa hiyo inakufaa, lakini mind you, unatengeneza mwisho mbaya usiohitajika kwa ajili ya watoto wako. Kwa nini watengeneze watoto wako mwisho ulio mbaya? Kama ni wa kwako sasa, lakini hata watoto wako, yale mambo unayofanya yana affect hata watoto wako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:29.
Kumbukumbu la Torati 3 mstari wa 20 na
5.
Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 29, inasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kulicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele.
Excellent. I want to read from the New International Version. The Bible is in the book of Deuteronomy chapter 25, verse 29. The Bible is, oh, that their hearts would be inclined to fear me and keep all my commands always, so that it might go well with them and their children forever. If I read in the Amplified Version, you might be even better impressed. The Bible is, all that they had such a mind and a heart in them always, reverently to fear me and keep all my commandments, that it might go well with them and with their children. Tunaposhika maagizo yake Mungu, tunapoyafanya yale ambayo Mungu ametuagiza, Mungu asema ndivyo tutakapofanikiwa sisi, ndivyo tutakapoenda vizuri, ndivyo tutaona mapenyo, lakini sio sisi tu, na watoto wetu milele. Kiasi gani ungependa kuona kufanikiwa katika njia zako? Yale Mungu aliyokuagiza sio magumu, sio mazito, ni mepesi. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho huwezi kuchukua. Anajua kabisa unaweza kuyafanya aliyokuagiza. Kuja kwenye ibada sio ibada. Ibada hazianzishwa na mchungaji. Ibada za Mungu zilianzishwa na Mungu mwenyewe kwa watu wake. Alipokusudia kuanzisha ibada, aliamua kulitengeneza taifa watakuwa watu wake. Kwa njia gani? Kwa kwanza kuwafanya watoto wake, kuongeza uhusiano wa Mungu na wale watu wana wa Israeli. Jambo la kwanza, kitabu cha Kutoka mlango wa 22, wakafanyika wana wa Mungu. Ili uhusiano wao uwe karibu namna hiyo, akawafanya wana. Kama wana, alikuwa na haja ya kuwakabidhi mambo ya msingi, mambo muhimu ambayo ni ya kwake, zikiwemo na ibada za Mungu. Wanakusanyika pamoja wamwabudu Mungu namna gani, ikiwemo na Torati, zikiwemo na ahadi anazosimamia. Ibada tunazofanya waliopokea kwanza ni Wayahudi. Neno la Mungu nalosikia waliopewa ni Wayahudi. Ahadi walizosimamia kuziomba kudai waliokabidhiwa ni Wayahudi. Ndio maana Yesu kwa mwanamke yule Msamaria asema, ninyi Wasamaria hamjui mnachokiabudu, lakini sisi Wayahudi tunajua tunachokiabudu, maana wokovu Hizi baraka sikuzianzisha mimi. Ukinigomea kuja, unigomee mimi. Ukimgomea Mungu, madhara yake ndio hayo ambayo nakusomea. Unanisikia mtoto wa Baraka? Unanielewa? Mungu anakupenda. Mungu anataka wewe uwe kielelezo cha uzuri wa Mungu. Utakaposhika yale anakuagiza, ndipo utakapofanikiwa katika njia zako zote unazoziendea. Joshua 1:7-8. Soma Joshua 1:7-8. Mafanikio yako hayapo katika wewe kutumainia akili zako, wewe kutumainia fedha zako, biashara yako, kazi yako. Hapana. Sisi tulikuwa na kazi, tulikuwa na elimu. Nilikwambia elimu.